Tupo katika eneo la Mabwepande, karibu kabisa na hifadhi ya msitu wa Pande kama ambavyo mnauona, na ni msitu ambao una takriban hekta 1400 kwenda 1500, si chini ya hekari karibu 4000 plus. Na sasa ndani tumeweka wanyama, wananchi tunawakaribisha waweze kufika kwenye eneo hilo. Lakini jambo la pili la muhimu sana ambalo limetuleta hapa ni kuwaeleza na kurudisha nyuma kidogo historia kwamba shirika la maendeleo DDC lilikuwa likimiliki ardhi yake ya takriban hekari 5000 hapa Mabwepande. Lakini kuna hekari nyingi zilivamiwa na watu kwa kujua au kutokujua, na kwa mantiki hiyo serikali ya mkoa wa Dar es Salaam kwa kushirikiana na ofisi ya mbunge wa Kawe, kwa kushirikiana na mkuu wa wilaya, kwa kushirikiana na serikali za mitaa kwa maana ya madiwani, wenye viti wa serikali za mitaa, tukahitimisha yafuatayo yafanyike. Jambo la kwanza, hatuwezi kuwa na upimaji juu ya upimaji, na kwa mantikio wale wote ambao walikuwa wamevamia kwenye eneo hili wasingeweza kupata hati kwa sababu tayari eneo lilikuwa na hati ya DDC. Ili kila mmoja aliyoko hapa aweze kupata hati, sasa tumefanya upimaji kama wenzangu walivyosema, viwanja si chini ya 2274. Viwanja hivi 2274 vina ukubwa tofauti tofauti na vitakavyouzwa kwa fedha tofauti tofauti. Ndani ya viwanja 2274 kuna viwanja vya makazi vya waliovamia, kuna viwanja vya makazi vilivyo wazi, kuna viwanja vya makazi biashara, kuna viwanja vya biashara. Ndani ya biashara pia kuna viwanja vinavyoweza kutumika kwa ajili ya viwanda. Kama wenzangu walivyokushasema, tulianza na kubaini wale wote ambao walikuwa kwenye eneo hili na kwamba iliamuliwa wote waweze kulipa gharama sawa pamoja na watu wengineo. Lakini kwa sauti ya Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, akaelekeza kwamba wale wote ambao walinunua kwa kujua au kutokujua na wakajenga ama kuendeleza, wao watauziwa kwa shilingi 3000 kwa square mita moja. Na kwa mantikio, kama kuna mtu anataka kumiliki zaidi ya square mita 10,000, maana yake itakuwa ni 3000 mara hicho kiwango ambacho kimewekwa. Pamoja na hilo, hata hivyo, bado kumekuwa na udhibiti mzuri ili kuhakikisha kwamba wale wote ambao walikuwa wamevamia, basi maeneo yao yawe ya kawaida ili kuruhusu pia wengine waweze kupata maeneo kwenye viwanja hivi. Lakini na wale ambao watahitaji kutoka sasa viwanja, kama nilivyokushasema, ni vichache. 2274 unaweza kudhani ni vingi, ni vichache sana. Kama tulivyokushasema, vitauzwa kwa square mita shilingi 3000, shilingi 15,000, shilingi 17,000 na shilingi 20,000. Utaratibu wa kuuza viwanja hivi unaanza mara moja. Baada ya wiki moja kutoka sasa, Halmashauri ya Manispaa Kinondoni, mkurugenzi atatoa taarifa ya kina namna viwanja hivi vitakavyouzwa, kwa utaratibu upi na fedha iende wapi. Sasa niwatangazie tu wale ambao wapo kwenye maeneo haya. Huwa tumezoea kidogo sana kudanganyana kisiasa. Huu ni muda wa wewe kuchangamka haraka ili uweze kupata hati yako na sasa ujiamini kuishi kwenye makazi hayo bila usumbufu wa aina yoyote. Lipa fedha ulioambiwa ili kuepuka mtaji uliokwisha uweka kwenye ardhi yako. Tumezoea wengi sana wakati fulani kujichelewesha. Mkurugenzi wa Manispaa ya Kinondoni tumemwelekeza hakutakuwa na mkopo kwenye viwanja hivi mara baada ya kuanza kuuzwa. Yoyote anayehitaji kiwanja ataonyeshwa kiwanja chake, atalipa cash, baada ya hapo atakabidhiwa kiwanja chake. Na kwa mantiki hiyo, yoyote atakayejichelewesha, maana yake kiwanja kitanyang'anywa Ili waweze kupata watu wengine. Eneo hili ndugu zangu ni tajiri kwa oksijeni ya kutosha. Ukiangalia pande zote ni msitu mtupu ambao ndio unaleta kivutio kwenye eneo hili. Lakini barabara tuliyokuja nayo ipo kwenye mradi wa DMDP kwa ajili ya kujengwa kiwango cha lami. Umeme kama mnavyoona upo, maji yapo. Barabara kubwa ya kutoka kule Bunju kuja upande huu itawekwa lami, na wawekaji ni TANROADS chini ya serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa ukihitaji barabara nzuri zipo, ukihitaji umeme upo, ukihitaji kwenda kurefresh kuangalia wanyama simba na vitu vinginevyo tunapata hapa hapa kwenye msitu wa Pande.
Shamba hili lilipatikana mwaka 1984, lina hati namba 33163. Lakini pia eneo hili lote hili lilikuwa wazi kwa wakati huo. Kwa hiyo kama ambavyo nimetangulia kusema, watu wengine walikuja wakaingia bila kujua kwamba eneo hili lina hati. Wakawa wanauziana polepole mpaka hapa ambako serikali sasa ikatoa maagizo, nyumba zote zilizomo zikatambuliwa zikapewa namba na wakapewa maagizo ya kulipa 3,000. Lakini pia eneo hili linadaiwa na kamishna wa ardhi hati ile ya DDC karibia bilioni 2.1. Kwa hiyo hivi tunavyosema hata wale wananchi ambao wanachangia 3,000 maana yake hizo hela zipatikane, ikalipwa ile hati ya shamba zima, ni hati ya shamba namba 1 ambayo linaanzia huku Mabwepande mpaka manispaa ya Ubungo. Kwa hiyo likishalipwa hizo hati, wale wananchi waliomo watapewa hati sasa, kila mmoja kama akitimiza agizo la serikali la kulipa 3,000 per square meter.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 2024 kwa kozi mbalimbali zikiwemo computer application, ICT for beginners, CCTV camera, video production, graphics design pamoja na sales and marketing. Kozi hizi zitaanza tarehe 2 mwezi wa 12 kwa awamu ya kwanza na tarehe 6 mwezi wa kwanza 2025 kwa awamu ya pili. Pia muhula mpya wa masomo kwa kozi za IT, Hotel Management na Front Office utaanza tarehe 8 Januari 2025. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.